Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Zaidi ya milioni 5. Ni kama mmeingia hasara katika mchezo wa leo kwa maana kiingilio hakijarudi.
Ya mashabiki ni wachache kutokana na matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata kwa siku za hivi karibuni, lakini kuna wengine tayari wameshamaliza msimu na baada ya mechi yetu na Namungo nilisema wazi kwamba sasa hapa tulikofika kila mtu anachagua cha kufanya. Mwenye kukata tamaa anaruhusiwa kukata tamaa, mwenye mapambano tuendelee kupambana. Kwa hiyo hawa ambao wameona hapa ni wale ambao bado wanaendelea kupambana na wengine wengi wamekata tamaa, kila mmoja na haki yake. Hawakuridhishwa na mwenendo wa timu na hawajafurahishwa kuona kwamba timu inamaliza msimu pasina kupata kitu. Kwa hiyo wameamua na wenyewe wakae zao nyumbani, wajipange kwa ajili ya msimu ujao. Kila mmoja anatimiza haki yake ya msingi ndani ya Simba.
Inaumiza kwa kiwango gani kuona ile support mliokuwa mnaipata hamuipati sasa?
Ya inatupa somo, sio kutumiza, kwamba hawa watu wanakuja uwanjani kwa ajili ya matokeo na wala sio kwa ajili ya ukubwa wa timu wala kwa jina la timu. Kama hupati matokeo hawawezi kuja. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawapa matokeo mashabiki, matokeo ya kuwafurahisha. Kama unashinda michezo manake watu watakuja tu uwanjani. Kwa hiyo uchache huu wa mashabiki ni alam ya kutukumbusha kwamba wao huwa wanakuja uwanjani kuja kufuata matokeo. Hivyo ni jukumu letu sisi kama Simba kuwapa hawa mashabiki matokeo na sio kitu kingine.
Wanaosema kwa sasa Simba hang'ati, Simba haumizi, Simba hana furaha kama aliyokuwa nayo. Hii inawaumiza kisaikolojia wachezaji na benchi la ufundi na nyinyi viongozi kwa kiasi gani?
Simba ngati hao, sijaelewa.
Yaani Simba sio yule ambaye wamemzoea wao kwamba Simba ushindi goli 7, ushindi anapata ligi, anabeba FA na vitu vingine pia. Kimataifa pia yuko vizuri.
Nazungumzia ushindi, nazungumzia ubingwa, sijakuelewa.
Yaani kwamba kiwango cha Simba sio kile ambacho kilizoeleka misimu kadhaa iliyopita.
Tulishaweka wazi kwamba hatujakuwa na misimu mizuri misimu hii miwili. Mambo mengi hajaenda sawa kwa upande wetu, ndio maana tunapoteza kila kitu ambacho tulikuwa tunakipigania, na sisi tumeshaona shida iko wapi. Kwa hiyo tunajikita zaidi kuangalia ni vipi tunakwenda kuboresha timu yetu ili tuwe na misimu mizuri huko mbeleni.
Wachezaji inawaumiza hiyo.
Inaumiza kwa sababu kwanza wanaitumikia timu kubwa, na sifa mojawapo ya timu kubwa, watu wanahitaji ubingwa, wanahitaji ushindi, wanahitaji matokeo chanya kila siku. Kwa hiyo inaumiza kuona hawapi kitu kile ambacho wanakihitaji. Lakini vile vile wachezaji wanaona ya kwamba tunawanyima watu furaha ambayo wameichagua Simba kwamba wangeipata hiyo furaha. Kwa hiyo hata wao inaumiza, lakini hakuna binadamu ambaye anaweza akafurahia mambo yake yakiwa yanaenda kombo, labda huyo awe punguani. Lakini binadamu aliyekamilika akiona mambo hayaendi sawa sawa lazima aumie na aangalie ni kwa namna gani anaweza kupambana ili kutatua hayo mambo ambayo hayako sawa sawa.
Semaji, zungumza sasa na wana Simba kwa sababu michezo miwili bado ipo na mnawahitaji pia.
Ya bado michezo miwili, kwa hiyo tukutane na uzuri yote itakuwa hapa hapa Azam Complex. Kwa hiyo tukutane wana Simba Azam Complex, tuje tumalizie msimu. Tumeshakubali ya kwamba msimu umekwisha, tumeshanawa mikono. Sasa tunakwenda kumalizia mechi zetu mbili za mwisho, na katika mechi zetu mbili za mwisho hizi sisi kama Simba tunakuja kuenjoy tu, kwa sababu sisi maisha yetu mpira, na mpira kwetu sisi ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tunakuja hapa uwanjani kwa ajili ya kuiona Simba yetu na kufurahia tu, wakati huo tukiwa tumeshanawa mikono na tukijiandaa sasa tunaanzaje msimu ujao. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba, vilio vyao tumevisikia na tunavijua, kwa sababu hata sisi tunaona wapi pana upungufu, tunakwenda kufanya hayo marekebisho ili msimu ujao tuje tuwe kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tushirikiane, tumalize mechi mbili hizi za mwisho, baada hapo tuanze mipango ya kuboresha timu kwa ajili ya msimu ujao.
Pokea maoni kutoka kwa mashabiki wa timu ya Simba. Vipi, unazungumziaje kuhusiana na hilo tukio kwa leo?
Ni tukio la kawaida tu la kuwa karibu na mashabiki wetu.
Kiaje? Je, kweli mnaamini watalileta hili kombe ama?
Swali la Yanga waulize Yanga.
Kwa upande wenu mtazamo, ukiwatazama watani wenu?
Wewe ndio unawatazama.
Kiujumla Simba kutokana na mashindano yote mwaka huu umekosa kila kitu, labda pengine kitu ambacho kinajaa kwenye midomo ya watu ni kuhusiana, wengi wanasema tunataka vitendo zaidi kuliko maneno, kutokana na viongozi wengi wanaomba msamaha, lakini wanasema tunataka vitendo zaidi. Mnawaahidi nini?
Hapo kwenye kutaka vitendo zaidi ndio maana hata mimi sikuwa nataka kuhojiwa leo ili tujikite kwenye vitendo zaidi. Kwa hiyo acheni tukajikite kwenye vitendo zaidi.
Unaahidi nini wana Simba sasa?
Vitendo zaidi.
Wasimalize maneno, ligi inakwisha, unakwenda kufanya usajili ambao utakuwa bora zaidi. Nadhani mapito tuliopitia mpaka viongozi wetu nao pia wameona. Kwa hiyo mimi swala la kusema la usajili ni swala muda tu, kwamba usajili utafanyika, maboresho yatafanyika na Simba itakuwa ya moto sana. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa kabisa kwamba tutaanza msimu kibabe, tutakuwa na kikosi bora. Pia tuna mashindano makubwa ya Super Cup tunakwenda kushiriki. Tutakwenda tukiwa tumejizatiti, tutakwenda na miguu yote miwili tukiwa tuko imara zaidi. Sisi tumemaliza katika hatua ya klabu bingwa robo finali. Hatua ya klabu bingwa robo finali, mashindano hayo ya klabu bingwa ambayo sisi tumeishia robo. Huyu anayetubeza sisi aliishia hata hatua ya makundi ya kufika kutokana na nini? Ugumu wa mashindano na ubora. Mashindano ya shirikisho, ndio maana leo unaona Yanga anakutana na Marumo ambaye yuko chini katika msimamo wa ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ni mashindano ambayo wanakutana ni timu kama unavyoona Gabongo wanashiriki labda Geita, Mtibwa, KMC, Biashara. Ni vitimu ambavyo vinaweza vikaibuka tu vikashiriki. Kwa hiyo unavyopiga piga vitimu kama vile, usije kutusema sisi kwamba sisi tumefika hatua ya robo lakini klabu bingwa, kitu ambacho yeye hata makundi anashindwa kuingia. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja kwamba tuna timu nzuri na tuna imani kwamba itaboreshwa, tutazidi kuwa bora zaidi.
Ila wanasema tayari wameshajihakikishia ubingwa, maana wako mguu ndani ya ubingwa, mguu ndani ya kumalizia.
Wapi wa Afrika? Hiyo watajua wao, ndio maana yale mashindano mepesi tu. Kwa hiyo wao kama wanaamini kwenye hilo kutokana kwa hadhi yao na mashindano yao na ushiriki safi, lakini sisi tuambie kwamba si target yetu ni mashindano makubwa ya klabu bingwa Afrika, na nadhani mwakani tutaingia vizuri zaidi.
Simba ni timu kubwa na imefanya mazuri sana haswa msimu huu katika michuano ya kimataifa, haswa klabu bingwa mpaka hatua ya robo fainali. Lakini naamini maoni ya mashabiki ndio yanayoona vitu vingi, maana mmeshuhudia michezo yenu yote mwanzo hadi mwisho. Bigi, kwa mtazamo wako, kikosi kinaenda kunolewa sasa, pengine labda kuna wageni wapi ambao wataingia kwa zaidi ama wale wale wengine watabakia? Wapi ambapo pagongolewe msumari haswa ili kuweza kuandaa vizuri katika michuano mingine msimu ujao?
Mimi nadhani swala la benchi la ufundi watawasilisha kwenye management, walipoona mapungufu yatafanyiwa kazi. Hao ni masuala ya kitekniki zaidi. Mimi kama mshabiki napenda tu kuomba uongozi wangu ufanye sajili iliyokuwa bora. Mashabiki hawa au sisi mashabiki tunapenda sana furaha. Tunapoikosa huwa tunakuwa na huzuni, lakini na imani hata viongozi wetu nao wameliona hilo. Tutegemee tu mambo mazuri msimu ujao.
Ni wakati mgumu mnaopitia sasa hivi.
Kabisa hiyo haipingwi. Kimpira.